It's a lovely Saturday, natumai mtazamaji wangu tupo vizuri. Ni tarehe 28, bila shaka ni siku njema kwa Tanzania Sweetheart, ambapo mimi namzungumzia Wema Sepetu. Twafahamu anaingiza miaka 31. Mimi binafsi namtakia heri katika siku yake ya mazazi. Mungu amjalie stara ya leo duniani na kesho ahera. Namwombea pia azidi kung'aa mbele ya watu. Wema amekuwa mtu mwema sana kama jina lake na sauti yake. Tunavyofahamu birthday ya Wema huwa hatari sana. Kila birthday yake inavyokuja huwa hatari, yani inakuwa birthday one of a kind. Pati yake ilianza kwa mbwembwe sana jana, ambapo ilikuwa ni pre-birthday. Bado leo sasa Wema naye aliamua kuifanya pati yake hiyo ya jana kitofauti. Aliifanya yani one of a kind. Watu pale tukaona kama kina Pierre Liquid wamealikwa, watu kama Wolper na wengi zaidi walikuwa pale katika pati ile. Wema kwa uzuri wake anapendwa sana na watu. Ukiangalia zawadi zake tu katika siku yake, miongoni mwa zawadi iliyozua gumzo ni Wema amepokea zawadi kutoka kwa rafiki yake Chanda, Aunty Ezekiel. Zawadi yenyewe ni zawadi ya gari la kibabe, na ameonyesha furaha sana kwa kuandika early birthday present, thank you my only baby love. Hii yote ni furaha tu, kuionyesha ile furaha. Tumeona ameweka kwenye Instagram yake akamshukuru sana Aunty Ezekiel, lakini hawa watu wametoka mbali. Sasa basi watu wamependa sana jambo hili la Aunty Ezekiel kumzawadia gari. Gari yenyewe inakwenda kwa jina Vanguard. Hii si gari ya kivi hivi. Hii ni gari ina mamilioni ya pesa. Hawa ni marafiki wa muda mrefu, takriban miaka 13, ambapo walianza katika fani ile ya umisi, wakasimama umisi wote, lakini wamekuwa marafiki wa sana. Sisi tunatarajia Idris Diamond kuwa pale, kufika pale kwenye birthday. Kikweli ni pre-birthday ilikuwa vizuri, ilikuwa nzuri, watu wakafurahi zaidi. Jana hiyo, nazungumzia jana, lakini leo ndio the main birthday. Sasa tungoje mambo yatakwenda vipi. So kila mtu amesema yake kupitia Instagram kuhusu lile gari. Harmonize amesema nyi wadada mtaniua. Mkubwa wa Fella naye amesema asante. Sio mwingine naye pale akaenda akasema sio kweli kabisa, nakataa hadi kesho. Aunty ampe gari, zawadi ya gari Wema, uongo. Mwingine akasema congratulations to her, natamani nipate rafiki kama yeye. Ndio hivyo, mambo kama hayo, mambo ni hivyo, mambo ni moto moto. Ilikuwa ni birthday, ilikuwa ni pre-birthday nzuri sana. Watu walivaa, watu wakajishebedua, watu wakasikia raha. Unajua tena lazima kwenye birthday hasa ya wanawake, lazima watu tu waonyeshe furaha, waonyeshe, kila mtu ajionyeshe kama yeye ni mbabe kuhusu katika birthday yake. So birthday inaendelea, Wema birthday inaendelea, na kama tujuavyo Wema na nyota nzuri na nyota ya kupendwa, utaona pia amezawadiwa birthday, amezawadiwa keki zaidi ya 10 kwa sababu ya ule upendo tu. Sisi sasa tungoje, lakini hebu dropisha comment yako uniambie kuhusu hili gari, Watu waamini kama ni zawadi kutoka kwa Aunty Ezekiel. Wewe unasemaje? Dropisha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe. Jina langu ni Sity Shan, shukran.
Naweza kusema vitu vingi. I am thankful to God. I am thankful to my people around me. I'm thankful to supporters wangu na nashukuru Mungu kwamba amenifikisha hapa leo, and naweza kusema kwamba because no matter what I go through, lakini bado yuko na mimi, Mwenyezi Mungu yuko na mimi, and I am so so